Hatuchoki na hatuwezi kuchoka kamwe kabisa. Ni Mauzo Classic TV. Tumetimba kabisa hadi kwenye sherehe ya Sabasaba, imeweza kuhusianisha waimbaji tofauti tofauti, lakini kabla ya kuingia ndani kabisa tumekutana na warembo kibao, lakini pia tunaye msanii mahiri sana katika masuala ya igizo ambaye ni dada yangu, niko naye hapa, ataweza kutueleza kuhusiana na kile ambacho ameweza kukihisi kutokana na sherehe hii ya siku ya leo. Ni mimi kijana Rafiki ndani ya Mauzo Classic TV. Dada, mambo vipi?
Poa.
Habari za siku?
Salama.
Nashukuru sana kukuona.
Ndio, na mimi pia nashukuru.
Basi hebu tambulisha umma watambue kwamba ni yupi msanii wao bora sana.
Msanii wangu bora?
Ni yupi msanii wao bora kwamba wao wakutambue wewe kama nani, kivipi?
Mimi nafikiri wengi watakaoniona hapo watajua tu kwamba mimi ndo Mama Elocho original. Wakisikia mwingine fake.
Okay, sawa.
Yeah.
Huyo ndo Mama Elocho ambaye anafanya vizuri tena poa isiyo ya kawaida. Leo tunahitaji angalau at least tukuwezeshe utambue kwamba kila tukio linapopatikana tu lazima tukurejeshehe. Leo ni Sabasaba, umeipokeaje?
Ya, mimi naipokea vizuri sana, naona sherehe inaenda vizuri sana. Kwanza walioandaa sherehe naona kama wamejitahidi, maana mambo si mabaya. Naona watu wote kwenye sherehe hii wamependeza, wanatabasamu, yani watu wote mashamra shamra tu kwa kwenda mbele.
Yeah, humo ndani tunategemea kumwona kizazi kipya, yupo Avri na P-Boy. Yupi ambaye ni namba moja wako wewe?
Wa kizazi kipya.
Kwa nini wa kizazi kipya?
Sababu huyo nimeshawahi kufanya naye kazi nyingi na ndio maana namuona ni wa kwangu bora.
Ikatokea humo ndani kwamba kizazi kipya akazidiwa na mtu mwingine, wewe unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri tu.
Ila ukitambua kwamba hii ni collab, anafanya kitu kizuri kwa ajili ya kuhamasisha jamii.
Ndio.
Okay, sawa.
Yeah.
Na leo ambayo labda imeelekea kwa wanamuziki wamejiandaa katika hayo masuala, igizo mmejipangaje?
Yani mimi naweza nikasema kwa upande wangu mimi sipo hapa kama mwigizaji yani.
Okay.
Nipo hapa kama mwalikwa tu kawaida.
Lakini kwa nini hamkuona umuhimu wa ninyi kuandaa kitu kama hichi, ni kwamba nanyi mjipatie patie viji watu?
Hawajatuhusisha.
Sawa, hawa wameandaa wenyewe, hawajahusishwa, wamejisikia wakaamua. Kwa nini ninyi?
Walijipanga wakakaa chini walivyo kama unavyowataja wa kizazi kipya P-Boy pamoja na Vesimba. Na sisi wangetushirikisha pia, na sisi kwa siku ya leo tungekuwa tuna jinsi gani ya kujiandaa na tunge present kitu.
Okay. Humo ndani unategemea wimbo gani uimbwe ambao utakufanya wewe mwili usisimke?
Yaani umo ndani mimi kama Vesimba akiniimbia koro nitajisikia huru sana na nitafurahi sana, maana ni wimbo ambao naupendaga sana.
Na vipi P-Boy?
Mimi nyimbo zaidi sana za P-Boy sizifahamu, lakini tu akiimba wimbo wote tu utasikia unanibariki sababu ni msanii bora.
Okay, sawa. Anakuja wa kizazi kipya. Kati ya muziki na igizo unamkubali kwa kipi?
Namkubali kwa igizo.
Kwa igizo.
Yeah.
Kwa nini unadhani kwamba hisia zilitokana na nini za kubadili channel hadi kuingia kwenye muziki?
Mimi siwezi nikajua mtazamo wake, maana kila mtu anapofanya kazi ana mtazamo wake. Sijui alifikiria kipi kutoka kwenye igizo kuingia kwenye mziki, sijui.
Ukakutana na ikafikia stage ukakaa nao wote watatu, utawashauri kitu gani wakiboresha katika shughuli zao?
Mimi nitawaambia tu waboreshe na wapendane. Yaani mimi nitawaambia tu cha kwanza wapendane, wafanye kazi kwa umoja. Maana unajua umoja ni nguvu, mtengano ni udhaifu.
Yeah. Na ni kwa nini wasanii wengi hasa wa muziki mnashindwa kupendana au wanashindwa kuwa na ule ushirikiano katika shughuli zao?
Sababu kila mtu anajiona yeye ni bora zaidi ya mwingine.
Haya, neno moja basi kwa ajili ya kuhamasisha watu wengine ili kwamba ikitokea sherehe nyingine waweze kushiriki.
Yeah. Tuwe tunashirikiana jamani, tuungane mikono, maana hii kazi kwa mtu mmoja hawezi akaiweza, mpaka tushirikiane tuwe wengi ndio tusukume kurundumu mbele.
Yule mtu anataka kufahamu kwa ufasihi zaidi, nani jina na vipi unapatikana na kipi unachokifanyaga?
Yeah, mimi kwa majina nafikiri naitwa Maua Tausi, hilo ni jina langu rasmi ambayo nimezaliwa na babangu na mamangu akanipanga. Lakini kwa kazi yangu mimi au jina maarufu naitwa kwa jina la Mama Elocho. Kila mtu anayenifahamu, so akiniona tu Mama Elocho huyu.
Oya, ndo yeye, asikudanganyi mwingine kwamba yupo mwingine wa tofauti. Nashukuru sana kwa sababu umeendelea kuwa pamoja nasi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ni Sabasaba.